Hili najua nitapigwa na wamama wote, lakini siogopi. Niliongelelea hili jambo mahali nilikuwa nimepata nafasi ya kuongea na watu, aki wamama walinigeukia wakasema hiyo, lakini sasa nitafanya nini? I have to, sababu imagine mimi nilikuwa tu nazungumzia kile kilikuwa kinafanyaga wazee wengi watoke nje, wawe hawaendi kwao mapema. Sasa mimi nilikuwa tu naongea tu kuongea, lakini ilikuja ikageuka ikawa kama si kupendwa na wamama wengi. Sasa haya, wacha niyazungumzie sasa, hata wewe nisikie kama ni kunichapa utanichapa, ama utaungana na mimi, ama vile itakuwa, sababu on my own research 80% ya wanaume wale wanatokaga nje kwenda kwa vilabu, kufika nyumba late, wanakuaga wamesukumwa nje na wake zao. True or false? Number one, hii inakujaga pole pole na taratibu. Mtaniambia haya, even leo naweza wapatia, naweza waruhusu tu. Aki ni commentieni hii video. Kama is not reality, sawa tu. Kama it's reality unaniambia ni kweli. Kama is not, me I'm okay. Sababu hii si, na nimejaribu kufafanua, is not simu ya mtu mwingine, ni yangu, research yangu. Haya, nilikuja kuona tuseme mmeona juzi upendo wote 100% ulikuwa unapewa, concentration na nini na nini zote ulikuwa unapewa. After sometimes watoto wanakujanga, huyu mama anashidagwa na kubalance huu upendo. Upendo ule alikuwa anakupatia, kia ile alikuwa anakupatia, anaipatiana kwa mtoto. Haya, wewe unaanza kubaki, unaanza kuona hai, unaangalia hai, ni kama niko peke yangu, wacha mtoto mwingine aongezeke. Kale kalikuwa kamebaki kadogo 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 kuchu. Kwa hivyo one thing, wamama wanakosa kupatia wazee wao upendo. Najua tu vita itakuwa, wacha iwe, lakini wacha niazungumzie. Wanakosa kupatia wazee wao upendo. Wazee wanaanza kujitega kidogo, lakini si kutaka kwao, ni vile wanaona akiingia unakofocus na mtoto. By the way, kuna mahali pengine nilikuwa nazungumzia hivi na wauliza, mzee akiingia kwa nyumba, mbona hamkuage na interest na yeye? Wamama wao waliniambia tutakuwa na interest na watoto ama na watu wazima. Wote walikuwa wanasema ati kwa hivyo unaingia hata welcoming hauna. Sijui kama ni mafunzo tutaanza kuwa nayo, sielewi, lakini because of this topic please help me when you comment, tell me na nitafurahia. Well, where you are. Number one, wanaanza kunyimwa upendo. Sikatai, Biblia inatuambia ya kwamba tupende wake zetu, lakini at least tuheshimu sababu Biblia inawaruhusu. Kitu ya pili ile inafanyaga ili nataka kukuja mahali panafanyaga ili wazee wafike mahali waone sasa is better nje, is better kuchelewa, is better wafike late hours. Number two, unapataka concentration yote inapelekagwa kwa watoto, yani hakuna mahali sasa unakujia ile tu services unaweza pata tu ni hiyo tu, kupewa tu chakula tu. Na by the way nimezungumza na wazee kadhaa, kwa hivyo nazungumzia kitu najua ni reality, ni vivyo kulivyo, na ndivyo unaonaga ukiongea ukweli lazima upatane na vita, and I'm ready. Haya, sasa tulikuwa wapi? Concentration yote mnapeleka kwa watoto, kwa hivyo wazee wanabaki pale wako. Kwa hivyo hata imagine huku nje ushinde tu, unajua vile hali ilivyo ya hustling. Ukifika kwa nyumba hata welcoming haupati, unapata tu concentration yako kwa mnabaki tu ni salamu tu bla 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 bla. Aha, hiyo ni point number 2. Point number 3, mzee anajaribiki kuvumilia hii ya kwanza, ya pili, ile inawatoanishaga kabisa. Aki niambieni kama ni ukweli yale naongea, yale yanatoanishaga kabisa. Baada ya kumnyima upendo, unamnyima concentration, na ni yeye analeta kile analeta. Ya tatu, aki inageukaga, ni wewe mwanamke bado unageuza, inakuwa ni kelele. Kelele aina gani? Oh, haujafanya, oh, haujaacha. Surely. Hebu nikuulize swali. Tuseme mtu anapata 500 kwa siku. Kwa hivyo siku, by the way, hii ni research nimefanya kwa miaka mingi. Hakuna vile mzee anaweza taka kuachilia familia yake kama ako na uwezo, kama ako na pesa. Wazee hapo mtanipigia makofi. Sababu Unadhukuma 500. 500, hebu angalia unga ni pesa ngapi, sukari ni pesa ngapi, na hii pesa inafaa igawanishwe, ilipe rent, sijui ifanye nini. Hizo zote ziko kwa kichwa ya mwanaume. Alafu tena akifika mahali anafaa apate ka amani at least, hata hawezi hata kujielezea, hapati, ati ulituachia mia nini, tungefanya nini, hauoni vitu, afanye nini, atajitegemea. Surely jameni. Sasa hii point number 3, hii ndio inafanyaga anaenda kutafuta amani, peace of mind. Na hapo ndipo sasa mambo inakuaga worse. Sababu point number 4, anakosaga amani kwa nyumba, peace of mind. Sasa anaendaga kutafuta, sababu inafikaga mahali inakuwa sasa, kuna mahali inafikaga unataka kutafuta amani mahali itapatikana. Sasa harakanati hiyo ndio unajipataga ako kwa vilabu, harakanati ya cheke 1 2 3, pesa zile alikuwa nazo ndizo hizo ametumia. Hao wako at least wala na je, mtaniuliza na wale wameokoka wanafanyagaje? Na wao nakwambia haya ni wazee tumezungumza na wao. Wao na wao wanajaribiki kufika late wapata wake zao wamelala. At least apate, yani anajaribingi. Hii ni siri nawaibia ya wanaume. Wake zetu nawaibia wa siri. Anajaribiki kutafuta amani, upendo, yani mahali anajisikia yes, anafurahia. Sababu asipofanya hivi sometimes kichwa inaweza ruka. Ai, kwani ni mzee mmoja nimepatana na yeye huku akizunguka akijiongelesha. Kwani nikutaka? Sasa siwezi mchekelea. Kwa hivyo tafadhali, hata kama mashida iko, wacheni tu. Sometimes it's good. Sababu the time unaanza kelele kelele, hata kale kadogo alikuwa anaweza kukaleta, sasa umefanya akatumia kwa vilabu. Kama alikuwa na maono, sababu kuna wanaume wana shida kwa kujicontrol. Kwa hivyo maisha yao inakuwa waste, wanajiachilia, wanaona wanakosa ladha ya maisha. Sasa si unaona? Na hakuna kitu kibaya kama kutafuta ugonjwa haujui ulikujia wapi. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, jihadharini kuletaga maugonjwa na hamjui itakuja kutolewa aje, na haujui kama kuna mahali ulitenda makosa, sababu hata kale kadogo ulikuwa unapata kanafikaga kana unasema uliajiriwa wewe na watoto wako sijui nini kelele, then to make the matter worse unakosa mtu wa kukuelezea ukweli. Sasa mtaishi hivyo, hakuna siku mtakuja mpate jawabu. Well, hapa ndipo nakuja sasa. Umelalamika, umepiga kelele kwa miaka hiyo yote na haujawahi ona mabadiliko. Sasa niko hapa sasa tuzungumze, si ujaribu kutwist kidogo. Sasa uanze kufurahia, uanze kuhandle mambo kipeacefully, kiupole, anza kuzungumza kifriendly, anza kurudisha ule mzee pole pole, na usichoke, sababu kuna kitu nafananishaga nacho. Unaonaga vile una kujenga nyumba ni kama kupanda mti mpaka kule juu, kubomoa ni kama tu kuteremka. Kwa hivyo ni kitu rahisi. Kwa hivyo anza, kwa hivyo na usichoke, polepole na taratibu, kumuonyesha upendo, kumuonyesha interest, haumpigii kelele. Believe me or not, na ni slowly by slowly. One day I know nitakuja kusikia hii ya kwamba huyo mzee ni rahisi arudi kwake. I'm telling you the truth. Na wafungulia my dear wazee vile inakuaga. Just simple. Hata kama unaitisha, itisha in a good way. Mzungumzie in a good way, heshima tu. Si ile ya kumpigia. Si hiyo tu, hiyo tu inatosha. Na mtaona mabadiliko. Sababu on my own, na nazidi kusema hii si ya mtu mwingine, na ndivyo najiweka hapo. Kwa hivyo kusikue ni watu wengi wanaishi, mmoja ameangalia hivi, ule mwingine ameangalia hivi, sababu ya lack of communication, lakini ni yale ameonyeshwa. Mwingine alinyamaza di, alijaribu kujiongea kujiongea, akanyamaza di. Sasa na kile chote anaitishwa shika shika, akiongeleshwa sikutaka, Lakini sababu hatujui, now we know. Let us try. Let us try. Rafiki zangu, tarajieni makuu. Nikienda nifanye research na nione inakuja saidia, obvious you know, nitakuwa naileta hapa kwenu. Kwa hivyo kama vile ilivyo desturi yangu, sitamatizage kama sijasema haya. Bakini salama na mimi niende salama, hazitaweza kuzuilia tuweze kuonana wakati mwingine. Wa sasa hivi niruhusuni niwaage kwa kuambia kwaheri hadi wakati mwingine. Nitarejelea komenti zenu, niambieni kama ni kweli, kama sijasema ukweli, na Mungu atazidi kuwatendea mambo ya ajabu. May God bless you. Nawatakia mema. Natakaga couples. Sitaki, siwezi taka mahali kuna divorce. That's why I'll work hard kuzungumza until the day. Asa kama ni boma moja itafanikiwa, Mwenyezi Mungu apewe sifa. But the time being, bye bye and I love you so much kwa kunitazama na yote unazidi kunitendea. May God bless you.